Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Sakata kuhusu ripoti ya akaunti ya Tegeta Escrow nchini Tanzania kufikishwa mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujadiliwa limechukua sura mpya leo bungeni baada ya bunge kuitaka mahakama iache kuingilia mamlaka ya bunge ili liweze kujadili ripoti hiyo ambayo inawatuhumu baadhi ya viongozi katika kashfa ya kuchota fedha zaidi ya shilingi bilioni 300 kwenye akaunti hiyo. Wakiongea leo bungeni mjini Dodoma baada ya naibu spika wa bunge Job Ndugai kuomba ushauri kutoka kwa wabunge David Kafulila, Esther Bulaya na Tundu Lissu wamesema kuwa suala hilo limeibuliwa na wabunge na ni kwa maslahi ya taifa, hiyo bunge ndio lenye mamlaka ya mwisho ya kuamua kuhusu kashfa hiyo.
Kwa vile ni jambo kubwa na mmekuwa mkilizungumza sana, mimi nawaomba waheshimiwa tutumie muda si mrefu kwa wabunge wachache, dakika zisizozidi 5 kwa kila mbunge, kwa hao wachache watakaopata nafasi, mkishauri kiti way forward.
Tabia ya mahakama kutumika vibaya. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii mahakama haina mandate ya kulizuia bunge kujadili taarifa ya CAG. Hatujadili namba ya kesi kadhaa kadhaa wa kadhaa. Tunajadili ripoti ya CAG kwa mujibu wa kanuni.
Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili ni zito, jambo hili ni nyeti, na jambo hili lina testi uwezo wa mihimili yetu kusimamia dola.
Mihimili hii mitatu ipo pale kwa mujibu wa katiba, na kila chombo kimepewa eneo lake la kusimamia na namna ya kuendesha shughuli zake. Nimeogopa sana baadhi ya kauli zilizotoka kujaribu kuona mahakama kama chombo kilichotumika kujaribu kuficha uozo.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto limeitaka jamii kusaidia serikali kuondoa tatizo la watoto mitaani kwa kutumia vituo vya watoto yatima na waliopo kwenye mazingira magumu ili kuwaepusha na ukatili mbalimbali wanaokutana nao. Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Mheshimiwa Pindi Chana wakati wa maadhimisho ya miaka 25 ya kutetea haki za watoto chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF. Mheshimiwa Chana ameeleza kuwa serikali imeendelea na jitihada mbalimbali za kuepusha watoto na matatizo mengi yanayowakabili kwa kuhakikisha kuwa watoto wote wenye umri wa kwenda shule wanapelekwa shule na kupata haki nyingine ili kuepusha na ukatili.
Hawa watoto ambao wako mitaani kwa nini hawajaenda shule? Je, hana mzazi, hana mlezi na kadhalika. Lakini sambamba na hiyo, tunavyo vituo vya watoto yatima. Kwa mfano Kurasini Dar es Salaam, Ilembula kuna kituo cha watoto wachanga hospitali na maeneo mengine kwa kushirikiana na mashirika ya dini na NGOs na kadhalika. Pamoja na kwamba wanakuwa kwenye vituo vya watoto yatima, na kwa kuwa shule za msingi zimefutwa ada, wanapaswa kuwa mashuleni. Kwa hiyo hapo ni jukumu letu jamii, wazazi, mashirika ya dini kuhakikisha kwamba badili ya wao kuwa barabarani wanapaswa kuwa mashuleni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal amesema nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania imeshindwa kukuza uchumi wake kutokana na kutotimiza ujenzi wa viwanda ambavyo ndio chachu ya kuleta mageuzi ya kiuchumi. Makamu wa Rais amesema hayo leo jijini Dar es Salaam katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Abdullah Kigoda katika maadhimisho ya siku ya viwanda barani Afrika. Amesema nchi za Afrika kama zinataka kuleta mageuzi ya kiuchumi na kuleta maendeleo katika nchi hizo, ni wajibu wao sasa kuhakikisha wanahimiza ujenzi wa viwanda ambapo pamoja na mambo mengine pia vitasaidia kutengeneza ajira kwa vijana katika nchi husika.
Barani Afrika, pamoja na rasilimali nyingi tulizonazo, bado hatujaweza kutumia kwa ukamilifu fursa zilizopo. Hivyo bara la Afrika ikiwemo Tanzania inayo nafasi ya kubadilisha uchumi wake endapo itatekeleza mageuzi yake kwa kuhimiza ujenzi wa viwanda hususan vinavyoongeza thamani ya bidhaa zetu za asili na zinazotokana na rasilimali nyingi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.